Muulize mwenzako umepokea roho ipi? Akuongea ukweli, umepokea roho ipi? Sasa unakuta mlokole anaenda kuandika rapa hapa chana, kumbe amepokea roho mbaya. Nakwambia huko wengine anazika hata wengine. Nishakuta mtu mmoja kule mlimani anachimba makaburi, anachimba makaburi matatu. Huyu aingie fulani, hii aingie fulani, hii aingie fulani. Alafu akawazika wote fiap, alafu aweka maua na msalaba. Nikishuka nikuta watu wamekufa. Hiyo ni roho ya nani? Sema roho mbaya. Alipokea baada ya kuwa sauti ya nani? Ameokoka sasa, lakini ana roho mbaya. Siwezi kuambia kitu kimoja. Dhambi inapoingia ndani yako inaingiza mfumo wa nini? Wa kishetani. Inapoingiza mfumo wa kishetani, ile roho inakaa ndani yako, unamzoea Mungu. Ushamzoea Mungu, unakuwa unaona mambo ya Mungu ni kawaida. Ushaona mambo ya Mungu ni kawaida, tayari sasa adui ameshachukua namba 4. Anakaa kwako na kutoka. Kwa nini? Hakuna anayemzuia. Wewe mwenyewe umeshampa nafasi.